KenRazy, inakuwaje bro?
Yes sir. Freshi sana brother.
Mi pia niko poa sana na kupigia simu kutoka Radio 47 on 3.0 FM.
Mr. Manucho.
Umepoa sana bro, hatujaonana siku nyingi master.
Mimi niko fresh namshukuru Mungu bana.
Inapendeza sana. Alafu bwana, straight to the point sana ni kwamba kwanza nakupongeza kwamba bwana mnaendelea kufanya kazi poa, nimewacheki pale kwenye mitandao.
Aha. Ah, fresh fresh, wewe si unajua mimi yani can't stop won't stop bana.
Can't stop won't stop bwana, alafu unajituma sana mzee, yaani usiku ulali mwanangu, nakuona live tu live tu.
Bro, lazima lazima. Hata juzi tumelaunch production house mpya inaitwa SBNT, yani mikakati hakuna kulala.
Eh.
After hapo tukapiga show the next day na jana nzima nikakuwa bado live pale katika kuentertain watu, so yani ni kazi bro, na sasa tuko hapa tunazungumza na wewe.
Aha. Mhm. Hatari sana bro.
Aha.
Lakini pia kuna story kwamba bwana, nimezicheki kwenye mtandao kwamba vipi Rezi alilipua pesa bro, alafu washikaji bwana tayari washabuku wanaingia, watu wamenunua tiketi tayari wanaingia kuingia kwenye show.
Mm.
Rezi akashindwa kuingia bwana kuperform chapaa, jamaa alikula hela bwana na kuingia kuperform bwana.
Ah, nimesikia kitu kaa hiyo but unajua sasa bro, first of all wewe unajua mimi nikiwa na show lazima mtaiona kwa mtandao, lazima nitaposti, lazima nitapiga kelele.
Mm. Mhm.
Secondly, mi ni very professional. Unajua kwa maisha yangu yote sijaikosa kuperform mahali popote, yani nimeitwa even a single day for 18 years nimekuwa kwa game.
Yeah. Mhm.
So kuna ile tu jamaa anataka maybe upige show na maybe afiki bei bana bro. Sisi na tumepiga kazi miaka mingi na tunafuatilia mikakati na contracts, unaelewa?
Mhm. Yeah.
Na kuna watu nilikuja kujua siku hizi ni uonyo kwa wasanii wote pia huku nje.
Mm.
Kuna mtu anaweza kukupigia simu akwambie juu ya show alafu aendelee mpaka afanye nini maticket nini nini nini, ile in word of ati nitakushughulikia siku fulani, alafu unapata before hiyo siku yeye ameshachukua do ya ticket na hakuna show, unaona?
Mm. Mhm. So what do you mean? Jamaa hamkukubaliana bei alama?
Mi hata kenye nakwambia ni sijakuwa na show yoyote. Jana kwanza imekuwa Monday, show ipi Monday? Mi jana nimekuwa live mambo zangu interview ni, hata
No, inadaiwa kwamba show ilikuwa upige weekend sato.
weekend tumekuwa na launch ya hiyo studio yetu na tuliperform, tulipiga show, so si ni story sijui, na naweza taka sana kufuatilia nijue ni akina nani, cause unajua ni kuharibia msanii jina, unaelewa?
Mm. You mean so unamaanisha hata mwenyewe hujazicheki bro?
Zi ndio maana nimekuanzia na kuambia mi nikiwa na show mtajua through the internet.
Ah. Aha.
Always always mi ni very professional bro, so lazima nitafuatilia poa nijue ni nani, cause hata kuna mafans wangu wamenicall wakiniambia wanasikia news fulani hapo kwa radio nini, ndo nikasema ah, hata nilikuwa na interview hivi lazima nitaclear hiyo air.
Mm. Mm. Sasa fresh, mi nitatafuta au jamaa manake kwenye ile post fulani pia ni mwanangu fulani ambaye namjua.
Eh, unitumie tafadhali, alafu unajua mpaka tuko na maloya na nini, unitumie tafadhali hiyo posta nijue ni akina nani hao, alafu tuifuatilie juu hao maboy wamenipigia ndo wamefanya sana hata nikataka kuja nisikie ni aje.
No, nitakutafuta kesho hapa. Aha. Sasa mi nitaongeza yule jamaa kwenye call manake pia na mi baada ya kuzicheki nikashtuka. Jamaa namuuliza anasema fresh kweli ndo hivyo. Na ndio hivyo basi mimi nitakuwa namcheki pia tu, tujue na kwaje na bado papa hapa atakuwa naileta kwenye Radio 47 tujue ukweli mtu wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshtuka.
Eh, wewe si unanijua bro.
Nilikuwa nimeshtuka sana mazee. Ila yote tisa
Hiyo haiwezekani. Hata nipewe umedu hivyo, utanitumia hiyo posta ama whatever yenye walikuwa wametengeza nijue.
one time.
Eh.
Otherwise mipango vipi?
Ah, si tuko poa. So nilikuwa nakwambia during the weekend tumelaunch SBNT.
Mhm. Mhm.
Ni production house mpya ina support wasanii wapya na tumepatna na Shal na Bro Mfalme na mimi KenRazy, tunahakikisha tunapatia wasanii yani platform, na tunataka the main aim ya hiyo kitu ni kama wewe ni star na wewe ni msanii uonekane kama star, na hiyo kitu inarudi back to professionalism na kuambia mikakati yetu inapangwa na kama kuna show kuna nini contracts.
Yeah. Mhm. Yeah.
Unajua siku hizi wasanii waliacha hizo vitu zako, wasanii wengi, semi wote, wasanii kibao walianza kususia vitu za contracts na nini.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa sisi tunahakikisha vitu zinapangwa freshi, wasanii waishi vile inafaa yani.
Mhm.
Alafu umeona Kenya for longest while hakuja kuwa na production house ama studio company yenye ina support wasanii wapya, unaona, na kuwapatia really, si kusainia ati kuja tukufanyie ngoma for free, ni ile kusainia maisha ya msanii inabadilika yote, yani kabisa.
Yeah, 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 yeah. Mhm.
So unaweza taka tu watu wako stay tuned, unaweza follow pale kwenye Instagram na kwenye mitandao yote ya jamii ni SBNT.
Mhm.
Alafu kuna pia nyimbo mpya ya msanii mmoja anaitwa Star imeshatoka, hiyo ndo project ya kwanza inaitwa Forgive Myself.
Yeah.
So nilikuwa nataka sana yani watu waingie wacheki, mtufuatilie huko, alafu hata ukiingia kwenye TikTok nini utatupata wote.
One time.
Ile for more info tu yani.
Mi nashukuru bro, manake umenitengezea, manake kwa sababu mwenyewe nilikuwa na wasiwasi sana bro, nashindwa vipi Razy anaanza kuleta aibu ndogo ndogo bana, hayo sio mambo yetu bro.
Ah, hata Manucho, hata by the way ni fiti tuko hapa saa hii juu hata as we speak Star sasa Star wasalimie kidogo, ndio huyu msanii hapa mwenye ametoa nyimbo na anaweza wagusia tu, msalimie pia.
Aha. Kwa sababu ya time bro, nitampa tu salamu alafu tutoke bana. Star vipi bana?
Poa sana, mkoaje?
Niko poa sana, uendeleaje?
Naendelea vizuri na nyinyi?
Yeah, tuko poa. Good news kwamba Razy anafanya mambo ya kwake bwana pale, wasanii mnapata platform za kishua.
Yeah, ni kazi nzuri sana.
All the best mazee Star, au sio?
Yeah, asante.
Tupange pange ufike hapa tupige nawe story pia basi.
Ya, kabisa, lakini watu wasisahau tu kustream hiyo wimbo. Yeah, Forgive Myself.
Forgive Myself.
Yeah.
Na umeshaji forgive lakini.
Ningekwambia mengi lakini Eh.
Sawa, asante mazee. Ah, Razy, nimeshukuru bro kupiga nami story mazee.
Yes sir. Ah, mi na appreciate sana bro na tutapanga mengi, so mi naomba tu support yenyu always, lakini Radio 47 kama kawa you've been supporting us and I appreciate. Mungu awabariki sana na muendelee hivyo hivyo mazee. Alafu unajua sisi tunajaribu kupeleka bendera ya Kenya ipeperuke mbele bro.
Na wewe na wewe kwanza Razy pia tunavyokusupport wewe pia ingia pale kwenye Kuza Awards Radio 47 tuko pale, ambia wasanii, ambia mashabiki ya kwamba Kuza Awards ipo.
Hiyo hata si swali bro, nitumie vile mtu ana vote na hiyo picha ndio nikiweka sahihi.
Chagua chagua Radio 47 post kwenye status ya kwako, alafu ndio tutakuwa na amani.
Sasa hivi hata si kwa my story mali inapotea kwa page yenyewe hapo.
Safi bro, nashukuru sana mtu wangu bana.
Ah, pamoja lakini so watu wa stay tuned na tutazidi kufanya kazi.
One time.
Ah, shukran.
Safi.